Bwana, mambo vipi tena mtazamaji wa Bona TV? Bwana, hii ni time ya Bona Story na mimi mtangazaji wako Twitch Jeff Jerry. Nyuma ya kamera kumuita Jizi Mabovu, wa kumuita hivyo. Bwana, katika Bona Story leo ninayo story ya mtu mzima Young Dee. Bwana Young Dee kupitia Instagram page yake bwana, jana alifunguka kuhusiana na mtu wa kwanza ambaye aliweza kugundua kipaji chake kipindi hiko ambapo alikuwa darasa la 5, alikuwa anachana tu just kama shule, kuchana just for fun na vitu kama hivyo. Baada ya kumpost Mr Blue, na ndo alituweka wazi kwamba huyo mtu ndo ambaye aliweza kugundua kipaji chake kwa siku ya kwanza kabisa kumchania, ingawa walivyokutana Mr Blue kipindi hiko ipo kwenye moto na Young Dee alikuwa anachana kiuoga, lakini kitu kizuri Mr Blue aliona kitu ndani yake na kuweza kumpa nafasi ya kwenye mziki na kumpeleka studio na vitu kama hivyo, Young Dee akajulikana. Sasa nikaona sio mbaya nimtafute mtu ambaye alikuwa wa kwanza kabisa kumpeleka Mr Blue studio. Alikuwa ni Nyandu Tozzy. Je, upande wa Nyandu Tozzy, nani ambaye aliweza kugundua kipaji chake kwa siku ya kwanza kabisa na kumpa zile connection za muziki na kupaka kufikia hapa ambapo tunajua na ngoma yake hit sana ambayo amemshirikisha Rayvanny Mawe. Sasa mtu mzima Nyandu Tozzy kutokea 26, bwana amefunguka mengi sana kuhusiana na haya mambo. Tumsikilize.
Young Dee kapelekwa na Mr Blue, sio?
Ndio.
Lakini Mr Blue nimempeleka mimi. Mimi mtu wa kwanza kabisa kunipeleka studio kurekodi Soggy Doggy Anter. Mimi nilikuwa tayari niko mtaani nafanya sanaa, sababu mimi niko way back. Sanaa niko nayo zamani sana, nafikisha miaka 20 sasa hivi.
Yeah.
So nilikuwa nafanya harakati zangu za kimtaa. Kwa hiyo nikiwa mtaani na hasa nafanya rap. Zamani concept zilikuwa zinafanyika kwenye mashule, Jitegemee, Tambaza, Azania, yani shule zinapokaribia kufungwa
Okay. Ndio.
wanafunzi wanaandaaga party, aidha ifanyike baada ya pepa au before ya pepa.
Yeah, naipata hiyo, naipata hiyo.
Sasa ile zamani ilikuwa ndio show inafanyika kwenye hizo party, hakuna concert sehemu nyingine. Yani hizo ndo sehemu zilikuwa nyingi ambazo party zinafanyika kila mwaka.
Yeah.
So kipindi najimix kwenye hizo shule, kuna siku nafanya performance Jitegemee, nakumbuka ni 99 kitu kama hiko kuelekea 2000.
Okay. 99 kuelekea 2000.
Yes.
Since way back I say, huh?
Yes. DULLYSYKSE ndo mtu aliniona mimi na perform.
Okay.
Yeah, kwa hiyo mi story yangu yani ina package sana.
Okay. Kwa hiyo hapo kwa neno la heshima labda la kusifu kwa Brother DULLYSYKSE ambaye alikuwa ni mtu wako wa kwanza kuona kipaji chako, alafu tunakuja kwa mtu wa pili tena Soggy Doggy Anter.
Of course, of course, of course.
Maneno gani hawa watu wawili unaweza ukawapa ya just kama heshima?
Yes. Hawa ni mabrother ambao naamini wanachokifanya. Kwa hiyo binadamu tuna mapungufu mengi sana, so ukaribu au umoja wa kuwa pamoja mara kwa mara hauna sababu ya kusema sina love au wao hawana love ya mimi. So mimi na respect popote walipo na nalinda heshima yao.
Bwana, mimi na imani utakuwa umeenjoy sana baina ya mazungumzo yangu na mtu mzima Nyandu Tozzy. Mimi naitwa Twitch kutokea Bona TV na hii ndio ilikuwa Bona Story ya leo. I'm signing out for this time.